Na haya wewe binti Komwe, maelezo yangu yanaeleweka. Yaani kama ulikuja nijuepo vizuri, maswala sijui ya Dr. Chacha sijui anakujapo lini, sijui Dr. Masharubu sijui ya fyenye fyenye, mimi sitakepo ya fyenye fyenye. Niko hivi. Kila mmoja rudi kwenye system yake. Na kama mlikuwa mmezoepo kuchapepo umbea, kwangu mimi mtanyokepo. Yaani nitakuwekemo sindano ya komwe na kuweka sindano hata tatu hata 60. Sio nielewepo. Sitakagi cha hiki wala cha kile. Kila kitu kinakaa kwenye system na kiendepo kama kilivyokuwa kinatakiwa kiwepo. Fyenyeke, wewe zubarisha tu hilo komwe. Mimi ndo nimesha malizepo. Yaani maswala sijui ya fyenye fyenye ya nini mimi yani sikogo hivyo. Yaani sura yangu nikikunjepo hivi. Kabisa usilete mtani. Yaani usilete kabisa mambo ya utani ya fyenye fyenye. Yaani hapa tunavyoongea, nikisema tu swi sarambuka, kila mmoja anarujipo kwenye majukumu yake. Wewe rudi kule kaandae dozi, pangilepo dawa kama kawaida yako, utawachomepo dozi zao kuanzia wale vichwa vibovu wale mule ndani, yule cheusi kama kichuguu na yule mwenzake anajikutaga mjuaji, kumbe ndo kichwa kibovu. Na wengine wale chuga nini sio chuga chuga wale nao ni mitambo. Sima nielewepo. Hii pakosha. Yaani utafikiri tupo kwenye kambi ya jeshi. Yaani ndo hii bora hata Dr. Chacha alikuwa na makelele anakariri kariri watu tu na kila kisirani cha kuitaita. Lakini hii hapa hii mtambo hii. Hii nakwambia hapa. Hii tutaita maji mma nakwambia. Yaani kama ndo hivi. Yaani tukashaanza kukunje posura kwanza tu mambo ya kutishana kuwekemo si masindano ya komwe. Hii kumbe umenisikia hapo. Nilikuwa tu na nani najishemelesha tu mwenyewe hapa kwani nikafanyepo nini kwani sasa hivi nani daktari ya kunyile sili ya kunyile liafunyile. Tena ni bora tume waipo mwenyewe kuropoka. Leo ni Jumaa ngapi? Nadhani leo najuepo kabisa kwamba ni siku ya darasa lile la utimamu wa akili. Na kwa kuwa kila anachukua na kifanya Dr. Chacha yule kilembelembe yule masharubu masharubu, mimi ndo nakishikiliepo. Haya, toa mbaliga zako hapa, fyatuka. Toa kabisa komwe lako la Kisukuma, nenda kule kawatoe kule kawekemo kule. Sijume niwerepo. Hii alafu kweli. Ngoja tu niwaipo tu, usije ukaniwekelea na mimi sindano za komwe. Maana wewe sio kwamba unaongeaga tu. Hii unaga mzaha. Haya ngoja mimi niendeko. Ngoja niende. Hebu angalia unapopepesa macho yako na mamiwani yako. Yaani huna jipya. Yaani mwanaume mzima na tena sio mwanaume. Zee zima kabisa na mamvi kibao. Lakini unaendekeza utoto utoto tu kunizalilisha. Mimi nimekuwa kusemwa semwa tu mtaani hapa kwamba sijui ilikuwaje kuwaje tu nikajibambika kwako. Yaani mtu mwenyewe huna hili wala lile, unaishi kwangu, gari unatumia la kwangu, hela zangu unaniibia, unafyatuemo fyatemo, unaenda huko. Unazurura zurura watu wanakuona huko na vibinti vidogo. Alafu unakuja hapa. Yaani watu wanajua ni mwamba. Kumbe hamna kitu kabisa. Yaani zero maandazi, hopeless kabisa. Yaani butu butu kabisa. Huna lolote wewe Baba Kalunde wewe.
Hii twe Mama Kalunde, ilo komwe lako lisije likanenepa likakuzidia mpaka ukaanza kunidharau. Nikwambie tu kabisa, komwe lisinenepe likaingia mpaka sehemu ya akili na kumbukumbu kwamba mimi ni nani. Nikwambie tu kwamba mimi na uwezo wa kufanya lolote na usinifanye lolote. Yaani nikwambie tu, yani tweneke, yani naweza kufanya lolote na usinifanye lolote. Usione tu nimekaa kimya hapa kwa naniona kama vile kenge poli. Unanielewa wewe nyumbu? Na uzee wote huo unaning'ang'ania nini sasa? Najaribu kufanya mambo yangu tu yangu maisha yaendelee. Bado una mimi tu, komwe lako na mimi tu. Jiangalie sana Mama Kalunde, sawa?
Hii Baba Kalunde. Hivi haya maneno yamekufyatuka mdomoni mwako bila breki? Ulikuwa hujatarajia kuyaongea ama umetuliza halmashauri yako ya kichwa ukaenda kwenye uongozi wa komwe, kwenye uongozi mkuu wa ubongo wa kuruhusu maneno ya kufyatuke ukayafyatua? Wewe wa kuniambia mimi kwamba utanifanya lolote, utanifyatua kwenye hii nyumba, utanishenyenta, sijui utanifanyeje. Baba Kalunde, nimesikia vibaya au ndo nilivyosema kwamba komwe limefyatua tu maneno bila wewe kujua, eh? Baba Kalunde. Baba Kalunde, siongei na sanaa mimi, naongea na wewe.
Yaani usijikaushie kabisa kwamba hapa mimi naongea sijui na nani. Naongea na wewe Baba Kalunde. Tueleke kwamba mimi unaweza ukanifukuza humu ndani kwenye nyumba yangu, kwenye kila kitu changu, kwenye gari langu, Yaani kwenye pesa zangu. Wewe unasema kwamba utanifyatua humu ndani, Ndio nimejaribu kukuuliza kwamba wakati unaongea ulijipanga au umekurupuka? Baba Kalunde, naomba unijibu kabisa kwa sababu naongea hapa namiliki kila kitu ambacho unacho wewe sasa hivi. Unanielewa Baba Kalunde?
Yaani kama umenisahau vizuri, sijui ndio huo uzee wako, kadri unavyozidi kuzeeka unapoteza kumbukumbu. Yaani badala ya kumbukumbu zikae kwenye ubongo zinaenda kwenye komwe. Unanielewa Mama Kalunde? Yaani nimeshaongea nimemaliza, sijakurupuka. Neno limenitoka kabisa nikiwa na confidence ya hatari ya hali ya juu. Tena tu hapa nilipo nanichosha bure. Nitaka nikapumzike zangu nikatuliege huko. Nimetoka kwenye mizunguko yangu huko nini? Mambo ya usuperstar na nini, nafika hapa unaanza kunichemshia hapo komwe. Sasa nikwambie tu nilichokiongea nimekiongea. Kizunguke kwenye akili yako. Kama kimeganda kwenye komwe chomoa, rudisha kwenye masikio yako, sikiliza upya. Na nichosha kwanza mimi. We.
Hivi Baba Kalunde anayoongea ni kwamba kachanganyikiwa, anajisahau. Nakwambia vita ndo imeanza. Baba Kalunde, subiri.
Inaonekana we Kimwaga, kila wazo ambalo mimi nalitoa unajikuta mjuaji sana we. Yaani mimi nakuta naweka ubunifu wangu, nafikiria nachekecha halmashauri ya kichwa, inafikia hatua yani kichwa changu kinakuwa kina ule uwezo wa kuchakatua vitu, alafu nikikushirikisha unajikuta ao kama ile unaokuambia la kuaga dunia, unaanza kusema eti oh, mara sijui ukifa au utakufa nini. Unajikuta mjuaji sana we mwanangu, si ndio? Kwa hiyo na wivu kwamba naenda kutoboa afu wewe umetulia tu kama bwaga jojo, upo upo tu na akili zako nyeusi.
Yaani unajua shida ni nini? Ni kwamba mi sio kwamba nakupinga, ila kuna vitu ambavyo mimi naona unaongea hata kama ni chizi sawa, yani sawa kichwa kibovu, yani nipo Mirembe. Lakini kuna namna vitu vingine huwa vinavuka level ya uchizi, ni nisikufiche. Yaani wewe unywe sumu, eti ufe, eti wakuondoe hapa, eti ndo unapaaga. Unategemea utaamka, ukifa unategemea utaamka. Yaani kuna vitu vingine kama ni chizi, yaani usijizime data rafiki yangu. Wewe haki ya Mungu, wewe ni level ya mwisho kabisa. Yaani wewe kama ni dozi wakuchape hata sindano hata 60 60 kwa siku. Yaani hapa haina haja ya kuzubaa, kutoa jicho sijui nini. Yaani mimi ndo nimekuchana. Rafiki yangu wewe unahitaji dozi. Yaani kama sindano ni 60. Wenzako tupo kwenye dozi lakini wewe hapana. Wewe ukafanyia operation kabisa. Yaani kama hicho kichwa alipokuwa anasema yule Dr. Masharubu kwamba wewe kuna upepo tu ubongo hamna. Akokea hata ubongo wa kondoo tu. Au hata wa nyumbu. Angalau yani wewe muda mwingine unafikiria vitu vya akili yani angalau, lakini we na kwanza kupona kwako sidhani. Wewe sasa kama utakuja kupona tutakuacha wote humo ndani nakwambia.
Kwa mimi sina ubongo sio? Kwa hiyo hapo na ubongo hapo. Na huko Mirembe. Alafu tuko sasa hii room moja ambayo tumewekwa wote mimi na wewe. Yaani uko na mtu ambaye hana ubongo na unazungumza na mimi. Si ndio? Yaani kuna vitu vingine utakao ujifikirie. Yaani wewe na mimi tofauti. Yaani mimi ndo naonekana niko bora kuliko wewe. Yaani wewe unaposema sijui oh wewe unasema mimi sina ubongo. Yaani wewe hata kichwa zama kichwa hicho ni chako, ya sababu kinafanya kazi. Nisikufiche. Na hiyo miwani unaovaa hiyo sijui unazalilisha tu wavaa miwani mjini huko. Kwa sababu unavaa miwani afu huko. Kwanza sija kuona chizi ambaye anavaa miwani. Wewe ni tahila, sio chizi, wewe ni tahila.
Kashaanza kichaa kishaanza kumpanda kichwani huyo. Huyo wasipomchoma sindano hapa kama kawaida anaweza kanirukia kaning'ata hata masikio.